Leo nataka nijibu swali gumu kidogo ambalo watu wengi ni sio rahisi kuzungumzia. Ni swali gumu kidogo ambalo sio watu wengi rahisi kulizungumzia, lakini nataka nizungumzie kwa sababu kuna haja ya kufanya hivyo. Na ukiniona nimezungumza post yoyote, ujue kwamba sijakurupuka, hapana, bali nimetulia na kwa sababu nimeona kuna uhitaji wa kuweza kufanya hivyo. Kuna uhitaji wa kuweza kufanya hivyo, hivyo nimeamua kuja. Kwa hiyo nikukaribishe sana, najua wako ambao wanaofuatia sasa hivi na wako ambao watakaofuatia baadaye. Ruksa kutoa maoni yako, vyovyote utavyojisikia kutoa maoni unakaribishwa. Pia ni mwandishi wa vitabu, nimeandika vitabu kadhaa ikiwemo kitabu cha Fahamu Sababu 101 kwa nini tunaomba, na nimekuwa nikichambua hichi kitabu na dibaji ya kitabu hiki kimeandikwa na Askofu Profesa Sylvester Gamanywa wa Wapo Media. Ni kitabu kizuri sana, lakini pia kuna kitabu cha uongozi ambacho pia na chenyewe ni kitabu kizuri ambacho kitakusaidia kwa njia moja ama nyingine, ambacho ni kitabu na pia nimekiandika mimi, kitabu cha uongozi. Hichi ni kitabu cha uongozi ambacho kinazungumzia masuala mazima ya uongozi, jinsi ya kufanikiwa katika uongozi. Hichi kitabu kinawafaa watu wote ambao wanataka kuwa viongozi, ambao ni viongozi sasa hivi, kwa ngazi ya secular na hata kiongozi katika taasisi za kidini. Kitabu cha uongozi kitakusaidia sana. Ni kitabu kizuri, kinapatikana Kase Store na Kimama kwa wakazi wa Arusha, na iko Dar es Salaam ni pale Kimara Mwisho, Taaluma Stationery, lakini pia inapatikana pale kwa Jose Ubungo Terminal ya zamani. Lakini pia kuna kitabu cha Hongera kwa Kuokoka. Hongera kwa Kuokoka ni kitabu kizuri sana cha kufundishia waumini wapya. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Najua topic hii nitakuwa nikitazamwa zaidi pia na maaskofu, wachungaji na watu mbalimbali. Wapendwa, nimekuwa na jambo hili kwa muda sasa nikilifuatilia, na kuna upotoshaji mwingi sana ambao unaendelea, na wachungaji ni watu ambao wanapitia katika wakati mgumu. Sasa nataka nizungumze, mimi nazungumza kama mchungaji, nazungumza kama mchungaji na pia nimeshakuwa mshirika, na wachungaji ambao mnanisikiliza, sikiliza video hii kwa bidii sana. Tunaishi kwenye kizazi ambacho kinaitwa ni kizazi cha nyoka, kizazi kilichopotoka, nyakati za mwisho. Kwa hiyo ninajua kuna mambo mengi sana yanabadilika na yatabadilika, na mojawapo ndo hili ambayo naendelea. Nilisikia clip moja ambayo inatembea mtandaoni wa kiongozi wa serikali, alizungumza, atoa ushauri which ni ushauri mzuri, kwamba amesema kwamba wachungaji pamoja na kuhubiri watafute hela. Wachungaji, na clip yangu haipo kwa sababu ya hiyo, hapana, ila nilishatoa taarifa kwamba nitaongea, lakini pia wakati sana jiandaa nikakutana na hiyo clip kwamba anazungumza wachungaji pamoja na kuwa unahubiri tafuta hela. Kwa haraka ni ushauri wa hekima, na asilimia kubwa ya washirika watafurahia kusikia hivyo. Na akatoa mfano akasema kwamba ukiwa mchungaji ambaye huna hela, which ni kweli, kile alichokiongea huyo kiongozi wa serikali ni kweli, kwa sababu na yeye ni mmojawapo wa watu ambao wako kwenye mfumo huu. Ni kweli kwamba kwenye kitabu changu ambacho naandika cha mawazo 250 ya biashara ambazo unaweza kufanya, nimechambua kwenye hicho kitabu. Kwa hiyo unavyoongea hapa, unaongea na mtu ambaye anajua anachokizungumza. Kwenye hicho kitabu nimechambua, nimezungumza nini maana ya uchumi kwenye hicho kitabu, lakini nimezungumza nini maana ya utajiri na mindset ya matajiri ikoje. Lakini pia kwenye hicho kitabu nimezungumza nini maana ya umaskini, vyanzo vya umaskini. Nimezungumza hicho kitabu na pia na mambo mengine, jinsi ya kufanya biashara, kanuni za kufanikiwa, na nimefanya utafiti wa kutosha kupitia kusoma vitabu, kusikiliza watu wengine, mimi mwenyewe nikiwa ni mmojawapo. Najua watu wengi wamekariri sana wanapomuona mchungaji, unasikia akafanye kazi. Kama juzi kwa moja kwenye TikTok akaniambia, wewe unatakiwa kafanye kazi. Nilikuwa na promote kitabu changu cha hiki cha Hongera kwa Kuokoka, alafu yeye ananiambia nyinyi wachungaji mnatakiwa mkafanye kazi na nini. Sasa nikamuuliza, kati ya mimi na yeye anatakiwa kafanye kazi ni nani? Mimi vitabu nimeandika sasa hivi vitabu 12. Kila kitabu kimoja ni shilingi 15,000. Ukiuza vitabu 10 ni shilingi 180,000. Ukiuza kwa wiki tu vitabu 10 kwa wiki, kitabu hivyo vitabu 12 vyote kwa pamoja vikiuzwa vyote hivi vitabu vikiuzwa vyote hivi ambazo ni title tofauti tofauti, 15,000 kila kimoja. You are talking about hela nyingi tu ambao unaweza ukatengeneza. Lakini mimi pia ni mkurugenzi wa Maranatha Mission Junior School, lakini pia ni mkurugenzi wa Jonenga Publisher na mambo mengi ambayo nafanya licha ya kuwa mchungaji. Sasa lakini alizungumza huyo kiongozi akasema kwamba mchungaji anatakiwa awe na hela, anatakiwa awe na hela. Kama mchungaji ukisikia hivyo unaweza ukakasirika, unaweza ukakasirika, lakini wengine wakafurahi. Lakini sasa hivi ndio mindset, ndio maana niko hapa kuzungumza, ndio mindset ya watu sasa hivi jinsi ilivyo. Kwenye kitabu changu hicho cha kiuchumi nachozungumza, nimezungumza kama una hela sauti yako kwenye jamii inakuwa ni ndogo, kama una hela. Lakini nataka niseme kwa watumishi wa Mungu, wewe ambaye Mungu amekuita, na nataka niongee kidogo kabla sijaendelea, niweke tu msingi. Namfahamu mtumishi wa Mungu anaitwa Dag Heward-Mills, wengi mnamfahamu, na yeye pia ni mwandishi wa vitabu. Yeye Mungu alimuita wakati alikuwa amemaliza masomo yake ya udaktari, na wakati akapata scholarship ya kwenda kusoma nchini Uingereza, kuendelea kusoma masomo ya udaktari. Lakini wakati huo Mungu akawa amemuita na akawa kafungua kanisa, akaacha, yeye haja practice kabisa udaktari wake. Mungu alimuita, kwa hiyo aliacha udaktari. Sio kama ameingia kwenye utumishi kwa sababu vyovyote vile, lakini Mungu alimwambia aache udaktari. Nafahamu mtu ambaye na hivyo hivyo alikuwa ni msomi mzuri tu, lakini Mungu amuita. Wako wengine walikuwa wafanya biashara wazuri, Mungu aliwaita wakaacha biashara. Nafahamu mtumishi mmoja wa Mungu enzi hizo ambao tunaokoka, yeye alikuwa ni auditor, mkaguzi wa mahesabu. Alikuwa ni mtu mwenye pesa, Mungu akamuita. Alikuwa na magari kipindi hicho mwaka 95 alikuwa na magari matatu, lakini Mungu akamuita na Mungu akamwelekeza akaacha kazi, na alivyoacha kazi magari yake yote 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 yalikuja yakaharibika, akaja kuishi maisha kidogo magumu, lakini baadaye Mungu akabadilisha mambo. Kwa hiyo wako watu ambao wameitwa, wameitwa. Mimi mwenyewe ni mfano, Mungu aliniita mwaka 2002, nilikuwa ndo nimemaliza form 6, nimefaulu vizuri tu, lakini Mungu akaniambia niende kusoma mambo ya Bible, niachane na masuala ya secular. Na nimesoma kama masuala ya Bible, nimesoma kwa neema ya Mungu kwa kiasi chake. Sasa Kwa hiyo nataka kusema nini? Kwamba Mungu anaita watu na Mungu haiti watu ambao hawana shughuli. Kitu ambacho nitajifunza, Mungu anaita watu ambao wako busy, watu wako smart. Mungu haiti watu ambao hawaeleweki. Ukiangalia kwenye wakina alipokuwa alivyoitwa Lawi, Mathayo alikuwa ni mtoza ushuru, akaambia nifuate, akaacha. Wakina Petro alikuwa ni professional fisherman, walikuwa watu wavuvi ambao wamebobea, wakaachana na kazi ya uvuvi, Yesu wakamfuata Yesu. Ukisoma wakina Daniel walikuwa ni watu wa kwenye government. Ukisoma, kwa hiyo Mungu anaita watu katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo ukimsoma kina Paulo walikuwa ni wasomi, wasomi kabisa. Sasa kwa hiyo Mungu haiti tu watu hivi hivi. Sasa jamii yetu imetengeneza mazingira na zana kwamba mtu aliyeokoka au mchungaji ni mtu mwenye njaa, ni mtu ombaomba. Na mchungaji unanisikiza hapo, katika maisha yangu mimi nimetengeneza standard kwamba siwezi kuomba kwa mtu yeyote, na wanaosikiliza hapo wengine wananifahamu. Haijalishi wewe una hela kiasi gani, haijalishi mimi na shida kiasi gani, lakini nimeweka standard kwamba siwezi kuomba kwa mtu. Na kama ukiwa mtu mchache labda wawili watatu ambao labda nimeweza kuwashirikisha mambo yangu ni wachache. Wakati mmoja nilikuwa nachunga mshirika ambaye alikuwa ni mwanasheria katika Benki ya Dunia, alikuwa ni mwanasheria, ni mtu mkubwa. Na siku moja akanikaribisha ofisini kwake World Bank kwenda kumtembelea, na kwa kuna wengine wanafanya kazi pale. Yule akamwambia, "Huyu anayekuja bwana sio mtu ambaye wazikiziki anaombaomba hela na nini, ni mtu wa mtumishi wa Mungu," kwa sababu alishaona ile integrity yangu kwamba I can't beg. Mungu hajatuita kuwa ombaomba, sisi hajaajiriwa na watu, na haimaanishi kwamba sina ziki au una shida. No, unaweza kuwa na shida, lakini kama Mungu amekuita, lazima Mungu atahakikisha ana namna ya kukutunza. Sasa nataka kusema nini? Kwamba kuna kitu ambacho kimetengenezwa katika jamii automatically kuweza kuwadharau wachungaji. Sasa nataka nitengeneze hoja. Hii ni hoja ambayo natengeneza kwa ajili ya kuweka ufahamu kwa watu na pia kuwapa ujasiri wachungaji ambao wanaonisikiliza. Kama nilivyosema, wako wachungaji ambao wana secular education, wako madaktari ambao ni wachungaji, wako ambao ni walimu na hivyo vyovyote vile, na hata wako ambao hawana professionalism nyingine, lakini uchungaji ni professional kama ilivyo professional nyingine. Wako ambao wamesoma kwenye uchungaji tu, wana PhD ya uchungaji. Na kitu ambacho nilichofanya, nimefanya utafiti kwamba kuna watu wanajisifia labda ni msomi kwa sababu amesoma labda microbiology, amesoma labda, amejifunza labda masuala ya macho, kwa hiyo anaitwa msomi kwa sababu ni specialist wa macho, specialist wa masikio, wengine wanasoma maua, utafiti, vyovyote professional yoyote ambayo unaisoma. Kwa hiyo ndio unaitwa msomi kwa sababu. Kwa hiyo kuna wengine wanasoma labda kuigiza, ziko, lakini zile ndio zinaonekana professional, lakini wote mnakaa darasani mna credit hours sawa, wote ni wasomi. Kwa hiyo hata wanayesoma Biblia naye ni msomi, lakini watu wanajaribu kuweka kuone kama watu waliosoma masuala ya Biblia ni watu duni. Na najua kwenye baadhi ya vyuo kwenye vya Biblia wale waliosoma kabisa kuna masomo ya psychology humo ndani, masomo ya sociology huko ndani, lakini pia elimu sasa hivi ni pana. Mimi hapa sijasoma sheria, sijasoma mambo ya udaktari, lakini kwa mimi binafsi naweza nikasoma na nikajua masuala ya udaktari angalau kidogo, nikajua sheria, nikajua hiki, nikafahamu, nikajieneza mwenyewe. Kwa hiyo sasa watu wameona kwamba kazi ya uchungaji ni kazi ambayo iliyodharaulika na imekaa hivyo. Sasa hoja yangu nataka kusema nachozungumza asubuhi ya leo, je, mchungaji kula sadaka? Kula sadaka. Tunaposema kula, Namaanisha kutumia sadaka kula kuku, kutumia sadaka kununua gari, kutumia sadaka kununua nguo za kwake, kutumia sadaka kusomesha watoto, kufanya vyovyote ambavyo mtu mwingine anafanya ni dhambi. That's what I'm trying to say. Ni dhambi na au ni kosa, sababu imetengenezwa. Juzi kuna mtu mmoja nilivyotuma hilo swali kwamba nitazungumza, akasema mchungaji, kutumia sadaka ni kosa. Sadaka, Mungu alisema sadaka itumike kwenye masuala ya kujenga kanisa kufanya. Nikaambia nipe andiko, mpaka leo hajanipa andiko ambalo linalosema hivyo. Sasa wachungaji mnaonisikiliza, niko hapa kuzungumza na pia na nyinyi msiogope kuzungumza, mnatakiwa mfike mahali kuweza kuwa kwamba nyinyi mmeitwa na Mungu. Hakuna wito mkuu. Mungu alivyoniita nienda kusomea nchini Marekani na nilipata nafasi ya kubaki kule, ningechukua tu passport tupa huko mbali na nazamia kule, lakini nilikataa kwamba Mungu aliniita kwa ajili ya Tanzania, na kama ni kwenda Marekani nitaenda, kama ni kwenda nchi nyingine nitaenda. Kwa hiyo wachungaji wamesacrifice mambo mengi, lakini sasa ikiwa kwenye swala la sadaka ndipo ambapo kunakuwa na shida. Na pia naomba mtazamaji unanisikiliza, kuna wachungaji wa ngazi tofauti. Kuna wachungaji wa vijijini ambao resources zao ni ndogo sana. Nimepata neema ya kutembea kwenye vijiji mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ninajua umaskini kama nilivyosema, na nimeuona umaskini kwa macho. Umaskini sometimes unashikika. Kuna wachungaji wanaoishi kwa tabu. Kuna wachungaji ukiambiwa maisha yao unaweza ukalia, labda anaishi anakaa chumba kimoja, ana washirika 10, ana washirika 10 au washirika wangapi huko kijijini huko, wenye hawana pesa hawana nini. Imagine ule mchungaji sadaka hata ifiki shilingi 5,000, anatakiwa aishi na anaendelea kuishi. Kwa hiyo kuna na wengi ndio wako kwenye kundi hilo la wachungaji ambao wanaishi maisha ya tabu, ajue atakula nini, atafanyaje. Lakini kitu cha ajabu, kwa sababu ni wito, yule mtu aachi ule wito. Najua kama unafanya kazi serikalini au biashara yoyote ambayo hailipi au kazi yoyote ambayo haina mshahara mkubwa unaacha, lakini uchungaji kwa sababu ni wito hawaachi. Kwa hiyo kuna kategori ya kwanza ya wachungaji ambao wanaishi maisha ya tabu sana na ndio wengi, lakini kuna wachungaji ambao wanaishi maisha ya kati ambao wanaweza hivyo, kuna mafungu ya kumi, kuna hiki, wana gari, wana nyumba, wako hao. Lakini pia kuna wachungaji au watumishi wanaoishi maisha extravaganza, wako mbali sana, wengine mpaka wana ndege, kama ni kuvaa ni designer shoes, designer clothes, yani hao ambao ni maarufu na watu wengi ndio wanawaona hivyo na ndio wanafikiri wachungaji wote wako hivyo, lakini kumbe wamesahau kwamba kuna ambao wanaishi maisha ya tabu. Lakini watu wakiona tu mchungaji wanaona wale wa redioni, wale kwenye TV ndio wanaoonekana, lakini my friend, unafanya kosa kubwa sana. Sasa leo hoja yangu iko pale pale kwamba je, mchungaji kula sadaka ni tatizo? Sasa acha nijenge hoja, najenga hoja afu tutakuja kwenye maandiko. Mtu yeyote anayefanya kazi popote, kama umeajiriwa kwenye kampuni yoyote, ile kampuni ambayo imekuajiri ndio inakupa pesa. Kama umeajiriwa kwenye kampuni yoyote ambayo umeajiriwa, wewe ni mfanyakazi wa ile kampuni, kwa hiyo unalipwa, na ukipewa zile pesa unasema kwamba unapolipwa mshahara sio hisani, mshahara sio hisani, sio msaada, ni haki yako, umefanya kazi. Na kwa hiyo unakuta wengine labda wanafanya kazi maofisini wanalipwa, wengine labda ni walimu. Tuna walimu wa primary, walimu wa sekondari na walimu wa vyuo, wale wanafanya kazi na kazi yao ni kwa sababu wanafundisha kama ni biology au ni mathematics whatever, wanafundisha. Labda umeajiriwa ni mlinzi, umeajiriwa ni nani, Kazi unalipwa pale ambapo unafanya kazi. Kama wewe ni mkulima utalipwa kulingana na yale mazao yako, ni mfanyabiashara hivyo. Tuna wanasiasa wote walio ambao wako serikalini, wanasiasa ambao kazi yao ni kutengeneza sera hizo, kutuwakilisha, na sasa hivi kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Wale wanalipwa kwa kodi za wa Tanzania. Kwa hiyo unapolipa kodi, maana yake mbunge wako unamlipa wewe, unamlipa waziri analipwa na hela yako wewe, naona. Kwa hiyo ana give service anapewa. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine unakuta kwenye masuala ya kisiasa wanaweza wakalalamika kwamba oh, unaendesha gari kwa sababu wanalipwa na serikali na mwananchi, kodi zetu tunawalipa. Kwa hiyo sasa hoja yangu, kwa nini iwe wachungaji? Na kwa nini wachungaji wengi wamekubali hii hoja kwamba watu wanaona kwamba no, kwa sababu sasa Mungu tuza kwa maandiko kwamba je, mchungaji, watu wanaona kama mchungaji afanye kazi. Leo nataka tuangalie, je, ni kweli wachungaji hawafanyi kazi? Unaposema kwamba mchungaji afanye kazi, je, uchungaji ni kazi au sio kazi? Nimeshakupa mfano, kwa sababu mchungaji labda inawezekana watu na kama wamefungwa hivi hawaelewi, kwa sababu moja ya kazi ya mchungaji ni kutoa elimu ya Mungu kwa waumini wake, na hiyo elimu ni kama ambavyo profesa wa chuo kikuu anafanya, kama ambavyo mwalimu wa shule ya msingi anafanya. Kwa hiyo yeye anatoa elimu ya dini, na kwa makanisa mengi wengi wamesomea, wana degree za hizo za hayo anayofanya. Kwa hiyo ile tu peke yake, kwa hiyo maana yake yule mchungaji ana professional. Of course mimi namshukuru Mungu nimetembea Afrika na nje ya Afrika. Sitaki kusema kwa sababu sasa anaanza kujisifu kwa sababu wabongo wakawili, lakini nimekaa, ni vizuri kuwa na exposure kwa wenzetu sisi. Nilipokuwa nchini Marekani, mchungaji anaajiriwa kama ambavyo mtu mwingine yeyote anaajiriwa, na ni professional kabisa, anapewa NSSF na kila kitu. Kwa hiyo anaajiriwa, ni mkataba, kwa hiyo anakuja pale hivyo na serikali inatambua hivyo, na mfumo wa kiserikali umekaa hivyo kwamba ni kazi kama ambavyo hivyo kazi nyingine. Kwa hiyo kule kuwa mchungaji kule sio kitu cha fedhea, ni kitu ambacho ni kizuri na watu wengi wanapenda kuwa wachungaji, na kwa hiyo wanalipwa kule nchi za wenzetu wanalipwa. Nimekaa kule nimeona, sio kitu ambacho naambiwa. Kwa hiyo wanalipwa. Sasa mojawapo ni elimu, anatoa elimu lakini mchungaji anafanya kazi ya counseling, twaita pastoral counseling. Tuna counseling ya kawaida na pastoral counseling. Maana counseling ya pastoral counseling ni counseling kama ilivyo counseling ya kawaida, lakini hii tofauti yake ni kwamba mazingira ya kanisani na solution mara nyingi itaishia kwenye maombi, lakini counseling ya kawaida utaishia kupewa ushauri lakini kanuni za counseling ni zile zile, kusikiliza mteja wako, kutokutoa majibu kwa yule mtu, usimfanyie majibu, usifanye zile taratibu zote, kusikiliza zaidi kuliko kuongea zaidi na atua direct. Kwa hiyo anafanya counseling, lakini anafanya premarital sessions, kuwafundisha hizo counseling kwenye ndoa, kwenye nini. Hizo ni kazi ambazo zinatumia muda, wakati mwingine session mpaka lisali moja. Nani anamlipa mchungaji kwenye kufanya counseling? Nani anamlipa? Watu wanataka kuolewa, premarital counseling, nani analipa? Lakini wachungaji ni wasuluhishi, wanafanya usuluhishi. Mimi nishaenda kwenye kesi moja kusuluhisha ndoa moja, kuanzia ilikuwa ni saa 2 usiku mpaka saa 6 usiku hatujamaliza session na watu bado hawajapatana. Nani anamlipa mchungaji anapofanya hivyo? Tunapofanya kwa mfano tunapofanya kufungisha ndoa. Ndoa Tunapewa leseni, mimi na leseni ambayo maana yake unapewa leseni ya kufungisha ndoa, na hatuchaji watu, wachungaji wengi hawachaji, yani ile leseni yako kwamba uchaji sasa umepewa leseni kwamba, lakini unakuja unafungishwa ndoa, nani anamlipa mchungaji? Watu wanapofariki, awe ni kiongozi wa serikali, kiongozi mkubwa au awe nani, cha kwanza bila mchungaji hakuna kinachoendelea. Hakuna mtu yeyote ambaye anataka azikwe kama mbwa. Wote wangetamani akifa azikwe kwa heshima na azikwe na mchungaji. Je, nani anamlipa mchungaji anapofanya mazishi? Sasa kwa hiyo hiyo ni kazi, kuzika kazi, kuhubiri, kufungisha ndoa ni kazi, na kazi zingine ambazo zinazofanyika na wachungaji ndani ya kanisa. Sasa kwa hiyo mchungaji sio mtu ambaye yuko idle, ni mtu ambaye busy na ni taaluma ambayo ilihitajika kuheshimika. Lakini hapa especially katika Afrika, wachungaji watu wanataka waweke katika level, yani mganga wa kienyeji ambaye anapiga matungulu anataka awekwe mahali fulani pa juu kuliko mchungaji. Mwanasiasa, mtu ambaye kazi yake kuongea, wakati mwingine kusema uongo, na wao ndio wanawashauri na labda ndio na wanasiasa wakipata shida, wanasiasa wanakimbia kanisani, wanasema. Lakini wakati mwingine unasikia, oh, usichanganye dini na siasa. Lakini wakati wa uchaguzi unakuta wachungaji wanaweza wanatakiwa hapo hakuna kuchanganya dini na siasa, wanakaribishwa wafanye kwa, lakini wachungaji tunafanya kazi kubwa. Wachungaji wanaomba, wanaomba. Hakuna kazi ngumu kama maombi. Yaani prayer ni kitu ambacho ni ngumu. Maombi yanahitaji muda, maombi yanahitaji bidii, maombi yanahitaji kujitoa, maombi yanahitaji kujikana. Wakati mwingine watu wanafunga, wachungaji wengine wanafunga siku 3, siku 7, wanaambia mchungaji niombee, wanaomba. Na kuna watu wachungaji kwa maombi yao wameweza kufanikiwa. Lakini leo hii unakuwa mchungaji bwana wako haido wafanye kazi. Hebu imagine kazi zote hizo watu hawaoni. No, wakati mmoja nikasema basi kama watu ndio maana kwa nini imetokea baadhi ya watumishi kuuza vifaa vya upako? Unafahamu chanzo ni nini? Kwa nini wakaanza kuuza? Ndio hiyo niwaambia wachungaji watafute hela. Kauli kama hiyo kwamba wachungaji tafuta hela, kwamba waumini hawatoi tena, ndicho ambacho nataka niwaambie wachungaji wanaonisikiliza. Nasema najua nachokizungumza kwa tunakoenda, kwamba kuna watu wanachochea watu wasitoe mafungu ya 10, kuna watu wanachochea watu wasitoe sadaka, kuna watu wanapiga kelele wachungaji wakafanye kazi. Sina shida, of course kwenye nchi za wenzetu zilizoendelea, kama Marekani, Korea Kusini, Australia, Canada na nchi zingine, mazingira ya kufanya kazi ni tofauti na kwetu. Wenzetu wanafanya kazi kwa masaa, kwa mtu anafanya kazi masaa 3, kwa mtu anafanya kazi hivyo masaa 8, wengine wanafanya, mazingira yametengenezwa kwa mtu kuweza kufanya kazi masaa machache na kupata kipato kikubwa. Kwetu sisi kwa Afrika, kazi nyingi inafanyika kwa siku wala sio kwa masaa. Maana yake unaingia kazini saa 1 asubuhi kutoka saa 11. Kama wewe ni mchungaji, maana yake jua kabisa kwamba huwezi kabisa, hakuna nafasi ya wewe kuwa kwenye ibada za katikati, hiyo haipo. Na watu wameingia wameenda mbali zaidi sasa hivi kwamba kazi nyingine mpaka Jumapili. Sasa kama ni mchungaji ukiingia huko, maana yake wewe utakuwa huwezi kutoa huduma jinsi ambavyo inatakikana, wakati uchungaji wenyewe ni kazi, kwamba uhitaji kazi nyingine. Kwa mchungaji usingehitajika upate kama uchungaji, kwa sababu kama mtu unafanya kazi ili nini? Unafanya kazi ili uingize kipato kitachokuwezesha kujikimu na kutatua matatizo yako. Kwa hiyo kama uchungaji utakulipa, utalipwa vizuri, maana yake sidhani kama kuna haja ya wewe kufanya kazi nyingine. That's why wale wafanyakazi ambao wameajiriwa wanaolipwa mshahara wa kutosha, kwa sababu ninafahamu kwamba watu wengi walioajiriwa mishahara yao haitoshelezi. Kwa nini?
Kwenye kitabu changu cha Vikwazo vya Mafanikio Yako na Jinsi ya Kuvishinda, nimeangalia the way ambavyo wanaandaa mchakato wa mshahara, wanaandaa hawaangalii kama sisi kama Mwafrika wale wategemezi ambao utakuwa nao. Kwa mfano, unapopanga mshahara lazima uangalie kodi ya nyumba ni shilingi ngapi. Sasa sijui watu wanawekewa mshahara kodi ni shilingi ngapi, na unakuta labda kodi labda ni 150,000 kwenye mchakato wa mshahara, lakini kuja kuangalia kwenye hali halisi kodi 500,000 mpaka 700,000, 200,000, 500,000, kodi ya nyumba nzuri ya mtu kukaa. Kuangalia una watoto wangapi, unakula nini, hayo yote hayaangaliwi, masaa unayofanya kazi. Kwa hiyo unakuta mshahara mwingi hautoshelezi. Kwa hiyo sasa nilikuwa nasema kwamba mchungaji, je, kula sadaka au kutumia sadaka anafanya makosa? Hilo ndio swali langu ambalo nauliza na bado sijatoa jibu, lakini nilikuwa najaribu kuweka tu mazingira kwamba wachungaji wanafanya kazi kubwa sana, na nataka tujivunie. Usiende na maoni ya watu au watu wanavyosema, wanavyoangalia, kwa sababu kila mtu ana definition ya wewe. Kwa hiyo lakini si kama tungesimama vizuri na Tanzania ikasimama vizuri, kwa sababu sasa hivi kunakoenda wachungaji wengi kama ambavyo wanavyosema, usipokuwa na kazi ya ziada itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu miaka ya 90 kurudi nyuma watu walikuwa na hofu ya Mungu, watu walikuwa wanajua kwamba watakuwa mtuze mchungaji wao, walikuwa wanajua watakuwa, kwa sababu kwenye kazi zingine unapofanya kazi unapewa gari, unapofanya kazi unapewa nyumba, unasomeshewa watoto, yani mahitaji yako yale yote ya msingi. Nani anafanya hivyo kwa mchungaji? Wakati hata ile kidogo sasa hivi ambayo watu walikuwa wanapata wanaongea, hawataki kutoa tena. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kwa mchungaji kuweza kuwa mchungaji pasipokuwa na kitu cha ziada cha kumwingizia kipato ili aweze kuishi maisha sawa sawa, kwa sababu nataka niseme kitu kimoja, wewe ni mchungaji lakini ni mume, wewe ni mchungaji lakini ni baba, wewe ni mchungaji lakini mwanadamu unaishi. Nimeona kuna baadhi ya wachungaji wametolewa nyumba, wametolewa vyombo nje. What a shame. Wachungaji unakuta watoto wake wamerudishwa shule, what a shame. Wachungaji unakuta hana mahali pa kulala, what a shame. Lakini mchungaji huyo anachunga kanisa, labda kuna waumini 200 pale pale, kuna madaktari, kuna watu, they don't care. Kwa hiyo lazima Biblia inasema asiyetunza wa nyumbani kwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Ndio maana unakuta wakati mwingine hata watoto za wachungaji hawataki kuwa wachungaji, hawataki uchungaji kwa sababu maisha ambayo wazazi wao wanaishi hayasapoti, hayaendani. Waona kwamba hayaendani na uhalisia, wanaishi kwa tabu sana sana. Kitu cha kwanza nilichokataa Mungu aliponiita, nikamwambia Mungu, sitaki kuwa maskini, sitaki kuwa ombaomba. Mungu hajaniita kuwa bega. Nilikuwa namfikiria mchungaji aliyopo ana nafasi sawa kama mtu mwingine. Nikiamua kuzama Kariakoo sasa hivi naweza nikafanya na nikafanya wonders. Nikiamua kufanya chochote watu wanaweza wakafanya. Sio kwamba watu wanaoingia kwenye uchungaji wanakuwa hawana kitu cha kufanya. Watu wengine akili Mungu amewapa za kutosha na baraka za Mungu, lakini Mungu amekuita katika wito mkuu. Kwa hiyo kama sasa nataka kusema kwamba kitu kimoja kwamba kabla sijajibu swali kwamba kuna watu ambao Mungu amewaita ambao hawataweza kufanya siasa, hawataweza kufanya biashara, hawataweza. Na kitu ambacho tunaweza kugundua ambacho kinaendelea ni kibaya sana, Mungu atusaidie. Baada ya baadhi ya wachungaji kutambua sasa wanaweza wakafanya biashara, wajikuta wamemeja in the minor badala ya kumeja in the major, kwamba badala sasa kuwa kwenye huduma, watu wengi walijikuta wameingia kwenye biashara kabisa. Wameingia kwenye biashara, hawana muda wa kufunga tena, hawana muda wa kufanya semina tena, hawana muda na Mungu tena, wao ni biashara na biashara. Lakini kwa nini ilianza kidogo? Kwa sababu Mungu ametuita kama alijua kabisa kuna watu watakaofanya biashara. Kwa hiyo kama Mungu amekupa talanta ya kufanya biashara na kuwa mchungaji, that's okay. Ya kufanya kuwa mwanasiasa na kuwa hivi, kuwa mfanyabiashara, kuajiriwa, that's okay, sio dhambi. Lakini washirika wangetakiwa wajue kwamba wana wajibu wa kuwatunza na kuwahudumia wachungaji kama ambavyo, na sio kosa na mchungaji kuishi vizuri. Kwa watu wanataka wachungaji ndio waishi Maisha ya tabu sana. Mimi kama nilishakataa hiyo biashara, hiyo haiwezekani. Mimi nitapanda ndege, nitanunua gari, watoto watasoma shule ninayotaka, nitakuwa ninavyotaka, kwa sababu inatulazimu sasa sio kuishi tu kwa sababu mimi nimeajiriwa na Mungu, siajiriwa na mtu. Yaani kuwepo na sadaka, kusiwepo na sadaka, kuwepo na mafungu ya kumi, kusiwepo, yani mimi nitaishi na mchungaji yoyote atakuwa haelewi hivyo. Hata kama huna biashara unayofanya, kama Mungu amekuita, nataka nikuhakikishie Mungu hajawahi kumwacha mtu wake. Sasa Mungu anapokuita anapiga mahesabu, anajua kwamba hayo yote sasa, msisumbukie, mtakula nini, mtakunywa nini. Baba anajua fedha ni mali yake, dhahabu ni mali yake. Kwa hiyo mtumishi yoyote aliyoitwa, nataka leo nikutie moyo, haijalishi kwamba eti wito wako au mafuta yako yanatokana na wewe kuwa na pesa. That's wrong, kwa sababu Petro alikuwa ni mvuvi, aliacha kuvua samaki, lakini Mungu hajampungukia. Tutaweza kuangalia hapa, Mungu hajamwacha, Mungu alikuwa naye na Mungu aliprovide kila ambacho anachokihitaji. Lakini sasa hivi wachungaji wanataka waonekane inferior people, watu ambao ni ombaomba, watu ambao watu wanaweza wakawasemesha wanavyotaka. Wakati sisi hao watu wakitaka uchaguzi tunawaombea, wanapoumwa tunawaombea, tunawafundisha, tunawasaidia, tunawakansel, tunafanya mambo mengi. Wachungaji, nataka niwatie moyo. Mimi na ujasiri wa kusema kwa miaka 20 nimemuona Mungu. Hakuna mtu yoyote, mimi haijalishi una hela kiasi gani, Mungu ndiye source wa kila kitu, sio mtu. Siwezi kutegemea mwanadamu wa aina yoyote, wala wewe kutegemea mwanadamu wa aina yoyote. Mchungaji unayenisikiliza na muumini unayenisikiliza, kama Mungu amekupa mchungaji wako ambaye nilikuwa nasema juzi kwamba hii, nilikuwa nimesema hapa kwamba hii hali ya watu kuingia kwenye kuuza vifaa wengine baadhi au kutaka chaji kabla ya kumuona ni kwa sababu ya nyie waumini. Nyie ndio mmekuwa chanzo, wa kulaumiwa ni nyie, kwa sababu mnataka wachungaji waishi maisha ya tabu, na wenyewe wakaona okay, si hamtaki kutoa sadaka, mtatoa kwa upande mwingine. Yeah, mtaki kutoa mafungu ya kumi, utatoa kwa upande mwingine. That's why. Najua kuna wakati mmoja Afrika hakuna kitu tunachochukia kama unaenda kwenye basi wanakuambia kwamba kuna choo cha bure, pipi za bure na soda za bure. I hate that. Hiyo ni bad marketing. Hakuna kitu kama choo cha bure wala hakuna kitu kama pipi cha bure kwenye gari. Nimelipia kwa sababu unaambiwa nauli ya basi ordinary ya kawaida sasa hivi sijajua, nafikiri ni 42,000 kitu kama hicho, lakini basi ya luxury ni shilingi 50,000 mengine. Kwa hiyo unaangalia pale unakuwa umelipia choo labda 5,000, pipi umelipia labda elfu ngapi? Kwa hiyo ile umelipia. Ukienda Mlimani City unaweza kukuta suti inauzwa milioni 1, alafu ukaenda Kariakoo suti, the same suit, the same brand, 300,000. Kwa nini? Pale Mlimani City umelipia air condition, umelipia yale mazingira pale, yaani umelipia ndo umelipia 700,000. Kwa hiyo nataka kusema kwamba ndio maana wakuta baadhi ya watumishi wengine wakaambia, aha, wanauza sasa fagio wanakuuzia fagio ya shilingi 500 unauziwa 5,000, maji ya shilingi 500 unauziwa 100,000, mchanga ambao tu ungeuchukua mwenyewe ungeokota unauziwa 100,000. Kwa nini? Kwa sababu ulikataa kutoa sadaka. Au watu wakaona sasa wataishije na wenyewe, wacha watumie mwanya uliopo. Unaambiwa kumuona tu mtumishi 200,000, 500,000, mwingine alifika mpaka 500,000. Mimi nishapewa utafiti, nilienda mahali kabisa, mimi na mke wangu, kanisa moja, sitakwambia ni wapi. Kwa hiyo tukafika pale, nikamwambia mke wangu, wewe nenda sasa, kama wewe ndio utakuwa ndio mgonjwa na mimi utafiti, kwa sababu kama mwandishi na kama mchungaji lazima nifanye utafiti. Kama hujafanya utafiti hauna ruhusa ya kuongea. Tukafika pale tukakuta kwa ukiombewa maombi ya kusimama kwenye line, maombi ya kwenye line 15,000. Ukitaka kuombewa ukutane na nabii unalipa 150,000. Yuko dada mmoja tukutana naye pale, alikuwa na shilingi 100,000, kapungukiwa shilingi 50,000, akaambiwa akatafute akakope. Sasa imagine mgonjwa atafute hela akakope. Kwa hiyo tukafika pale tukasema sasa tunafanyaje? Kwa hiyo nikaangalia kwamba kumbe, nikauza sasa kwa nini mnachaji hivyo? Akasema sisi bwana, hii sio tunafanya hivi kwa sababu tuna televisheni, tuna redio, tuna vipindi, tuna hiki. Kwa hiyo hizo hela ndio zinafanya hivyo, kwa sababu wangetafuta kwa njia nyingine ile hela isingepatikana. Naona. Kwa hiyo ukitaka kutoa sadaka utatoa kwa upande mwingine. Kwa hiyo unaweza ukamlaumu, lakini yeye ametumia tu akili zake kuona okay, hawa watu wako upande, kwa hiyo tufanye hivi. The same applied wakati zamani kulikuwa kama matamasha watu walikuwa wanaingia bure, ila sasa hivi unashangaa tamasha labda hela kiasi fulani. Sasa hivi kuna semina, mpaka semina labda za ndoa unakuta semina ya ndoa 150,000 kwa kapo. Sasa jiulize, mwanandoa wa kawaida anayeuza tu nyanya na chumvi, yeye mwenyewe ni 150,000, hao watasaidika vipi? Lakini huwezi kumlaumu pia yule mtu ambaye ameandaa hivyo, kwa sababu analipia hoteli, ameandaa mazingira, kuna walimu, kuna nini. Lakini je, huduma za kiroho zingepasa ziendeshwe hivyo? Kama sadaka zingekuwepo, je, hizo sadaka zisingeweza kutumika kulipia ukumbi? Na lingine, kwani lazima semina za ndoa zifanyike hotelini, haziwezi kufanyikia makanisani kupunguza gharama, ili kwamba watu wengine pia na wenyewe waweze kuhudumiwa? Yeah. Kwa hiyo wakati mwingine waumini wa kujifanya wajanja ndio wamesababisha tufike hapa tulipofika. Yeah. Sasa najibu swali langu. Je, sasa nitajibu kutokana na andiko na nitasoma andiko, litakuwa ni refu kidogo hii. Hebu fungua kitabu chako, Mungu mwenyewe anasema nini kupitia mtumishi wake. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9. Huu ni utetezi wa Paulo. Anasema je, kuanzia mstari wa kwanza nitasoma, univumilie. Je, mimi si huru? Mimi si mtume? Mimi sikumwona Yesu Bwana wetu? Ninyi si kazi yangu katika Bwana? Kwa maana ikiwa mimi si mtume, ni mtume kwenu ninyi, kwa maana ninyi ndinyi muhuri wa utume wangu katika Bwana. Hilo ndilo jawabu langu kwa wale wanaoniuliza, je, hatuna uwezo wa kula na kunywa? Hatuna uwezo wa kuchukua pamoja nasi mke aliye ndugu kama wao mitume wengine na ndugu wa Bwana na Kefa? Kefa hapo ni Petro. Au je, mimi peke yangu na Barnaba tusio na uwezo wa kufanya kazi? Ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Je, ninanena hayo kwa kibinadamu? Au Torati haisemi hayo hayo? Hayo ndio majibu yangu. Kwa maana katika Torati Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Je, Mungu anaangalia mambo hayo ya ng'ombe eh? Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu? Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Ikiwa sisi tuwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Japokuwa andiko hili wakati mwingine watu wanatumia out of context, out of muktadha. Andiko hili alimaanishi hivyo unavyofikiri. Andiko hili linamaanisha mambo ya fedha na mali. 12, ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi? Lakini hatukutumia uwezo huu, bali tuliyavumilia mambo yote tuweze kuzuia habari njema ya Yesu Kristo. Watumishi wa Mungu, wakati mwingine unaweza ukakataa kupokea sadaka, unaweza ukakataa kupokea chochote kwa sababu kazi ya Mungu isitukanwe. Kama ukiona watu wana mrengo huo, basi Mungu ana njia nyingine za kufanya. Hamjui ya kuwa 13, wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale wahudumiwa madhabahu huwa na fungu na lao katika vitu vya madhabahu. 14, na Bwana vivyo hivyo ameamuru. Nani? Bwana ameamuru kwamba wale wahubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Narudia tena, labda hujasomaga hilo andiko. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale wahubirio Injili wapate riziki kwa ajili ya hiyo Injili. Kwa maana mchungaji apate riziki yake, apate mshahara wake kupitia hiyo Injili. Mungu ameamuru, Mungu amesema, Mungu ameagiza. Sasa kama nyewe mtaamua kumpa mchungaji kupitia mafungu ya kumi, kama mtaamua kumpa kupitia sadaka, kama mtaamua kumlipa, nyinyi ndio mtakayojua. Lakini anapohubiri Injili anatakiwa ale kupitia hiyo Injili. Kwa hiyo wachungaji mnaonisikiliza duniani kote, Bwana ameamuru tule kupitia Injili. Kwa hiyo haufanyi kosa unapokula kupitia Injili, unaposomesha, unapovaa, unaponunua gari kupitia Injili. Ni kwamba tu kuangalia kwamba usitumie vibaya uhuru wako. Matumizi yasiyo mabaya, tumia kwa kiasi kile ambacho Mungu amesema. Sasa lakini 15, mimi sikutumia mambo hayo hata moja, wala siandiki hayo ili kwangu mimi, maana ni heri nife kuliko mtu hayo yote abatilishe huku kujisifu. Ye Paulo alikataa, maana ijapokuwa nahubiri Injili sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipohubiri. Maana nikitenda kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu nimeaminiwa uwakili. Kwa hiyo wale wanaohubiri Injili, Biblia inawataka waweze kula kupitia hiyo Injili. Kwenye Timotheo, hebu tena tuangalie andiko lingine, na ni Paulo huyo huyo, na Timotheo wa kwanza, kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Nenda pale tuangalie, anajibu hilo swali. 17 anasema wazee watawalao vyema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa hao wajitabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Kuhutubu maana yake wanaotoa unabii, kwa maana andiko lasema usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka, na tena mtendakazi astahili ujira wake. Kwa hiyo anapokula sadaka, anapotumia sadaka, ni anastahili ujira wake, sio hisani mnamtolea. Ni Mungu amesema, ni Mungu ameagiza. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wanasikiliza, Mungu ameagiza. Kuelekea kitabu cha Waebrania, anapomaliza fungua kitabu cha Waebrania, ninajibu swali. Waebrania 7 mstari wa kwanza utasoma mpaka 21. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, alikutana na Ibrahim alipokuwa akirudi kutoka kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahim alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama. Kwa anazungumza hapa na ndio moja ya kazi mafungu ya 10 ni kuweza kuhakikisha kwamba watumishi wanaweza kutunzwa. Kwa kitabu kile cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10, asa leteni zaka kamili, zaka na dhabihu, ili kuwemo chakula ghalani mwangu. Kwa hiyo kunapo zaka inapotolewa kunakuwa na chakula, kunakuwa na fedha cha kuweza kuhakikisha wachungaji wanaishi vizuri. Mchungaji wewe sikiliza, napomaliza, hakikisha kwa gharama zozote kumwamini Mungu kwa njia yoyote, uishi vizuri, watoto wako wasiteseke. Na toa macho yako kumwangalia mwanadamu yoyote, usimtegemee mtu yoyote, haijalishi ni tajiri kiasi gani, haijalishi kwamba wewe Mungu ndiye amekuita wewe, umeajiriwa na Mungu, wewe Mungu anatambua, anasema msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba. Kwa hiyo you are not a beggar, kubeg watu. Ndio maana alizungumza sana, rudi kwenye kauli ya mtumishi wa Mungu kwenye kizazi hiki, kama watumishi wa Mungu Kwa vyovyote vile, usipokuwa na hela, aidha kupitia kanisani kwako au kwa vyovyote, sauti yako itakuwa ni ndogo. Na usikubali hata siku moja kwamba ukahubiri Injili kwa ajili ya kuogopa watu, kwa sababu labda una watu ambao ni matajiri wataondoka, unaogopa kukemea dhambi kwa sababu wataondoka. Sikiliza, kama ni kuondoka, wacha waondoke. Mungu wako sio maskini kiasi hicho. Nimetembea na Mungu, nimemuona. Amesema sintakuacha wala sintakupungukiwa. Mungu hawezi kuacha. Daudi akasema tangu nimekuwa mdogo hata sasa nimekuwa mtu mzima, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake ukiomba chakula. Wewe hautaomba chakula, mzao wako hautaachwa. Mungu atakutolea njia. Anasema sintakuacha wala sintakupungukia kamwe kamwe. Mungu anaahidi. Mungu wetu ni mwaminifu, aliyekuita ni mwaminifu, aliyekuita anajua mahitaji yako. Anasema si zaidi sana nyie kama maua ya kondeni yaliyoko leo kesho hayapo. Mungu anayatunza, si zaidi sana wewe aliyekuita katika wito mkuu. Acha nikutie moyo mchungaji unanisikiliza, niongee na waumini wanaosikiliza, watunzeni wachungaji wenu, waheshimuni wachungaji wenu. Nimekuwa nchini Zambia, wachungaji wanaheshimika. Gari ya mchungaji haikaguliwi kaguliwi ovyo, haizuiliwi zuiliwi ovyo. Mchungaji sio mtu mdogo. Mchungaji ni mtu ambaye ameajiriwa na Mungu. Mchungaji ni mtu anabeba mausia ya Mungu. Mchungaji ni mtu ambaye ni kinywa cha Mungu. Mchungaji ni miguu ya Mungu. Mchungaji ni macho ya Mungu. Mchungaji ni mikono ya Mungu. Mungu amewaheshimu na amesema yeye.